Naam, ni dakika 90 zimetamatika katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mchezo ulikuwa ukiwakutanisha Dodoma Jiji dhidi ya KMC, na KMC wao bwana wamepokea kichapo kutoka kwa wageni wa mchezo huu. Niko na Fobi bro.
Mambo kama kawa.
Mambo ni vipi? Mambo ni poa kabisa.
Mungu mwema.
Umetazama mchezo huu wa leo. Lakini tukiachana na mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya KMC kuna mchezo. Wewe ni shabiki ndaki ndaki wa Yanga. Panapo majaliwa inshallah mnakwenda kucheza dhidi ya Singida Big Stars.
Yeah, kabisa.
Mchezo huu huenda ukawa na ugumu kiasi gani kwenu nyinyi kama wananchi?
Kwanza itategemea na uwanja, lakini pia ni mechi itakuwa ngumu sana. Mimi mtu wa mpira naelewa, Singida wana wachezaji wakali sana, lakini Yanga wana wachezaji wakali zaidi na professional. Kwa hiyo game itakuwa tough sana na Yanga anaweza akaondoka na ushindi kwa sababu wako kwenye fomu nzuri. Si kwamba Singida hawapo kwenye fomu nzuri, wako kwenye fomu nzuri, lakini Yanga anaweza akaondoka na ubingwa kwa sababu consistency yao iko vizuri. Wametoka kushinda mechi kubwa sana dhidi ya Club Africain, si ndio? Wamerudi wamekuwa na confidence, wamecheza wakiwa wamechoka sana na Kagera kwenye uwanja mbovu, lakini wamepata matokeo. So hata kwenye Singida pia itakuwa hivyo, watapata matokeo Yanga.
Moja ya mchezo ambao ulitazamwa na kuonekana na Singida kutoa ushindani mkubwa, alicheza na watani wenu Simba. Unakumbuka vyema?
Ni kweli.
Na Singida hao wanakuja hapa Benjamin Mkapa, wanakuja kucheza dhidi ya Yanga.
Mimi nikwambie kitu kimoja, Simba na Yanga ni tofauti sasa hivi. Concentration ya Simba au fomu ya Simba imeshuka kidogo. Niamini mimi, yani imeshuka kidogo. Kwa hiyo fomu ya Simba imeshuka.
Kwa nini unasema hivyo?
Niamini mimi kwa sababu ndio iko hivyo yani. Fomu ya Simba imeshuka.
Simba ambayo yupo klabu bingwa.
Yuko klabu bingwa, yani international anafanya vizuri sawa, lakini kwenye ligi ya ndani kashuka kidogo. Usiwafananishe na umeona Simba hata KMC waliwadindia. Uongo kweli?
Huwezi kufananisha Yanga na Simba.
Wamechomoa dakika ya mwisho. Huwezi kufananisha kwa sasa hivi. Kwa ndani, yani kwa ndani huwezi kufananisha sasa hivi. Yanga iko vizuri sana. Yani confidence ya Simba haiko vizuri sana kwa sasa hivi.
Sawa. Yanga imekuwa na utaratibu kila inapofika dakika labda ya 40 na 40 kuendelea, wamekuwa wakisimama kwa ajili ya kupiga makofi zaidi. Moja kile kinachofanywa na Yanga huenda wachezaji wanachangia, lakini pia uongozi nao pia wanachangia.
Ni kweli kinachangia. Unajua ni kitu kizuri kupongeza, watu kusimama na kupongeza. Umenielewa? Kwa sababu kwanza tunaenda kutengeneza rekodi ya dunia. Arsenal ndo anashikilia hiyo rekodi mechi 47, si ndio? Lakini Yanga sasa hivi mechi 46 na inakuja ya 47, si ndio? Kwa hiyo Mungu atajalia na tutafanya vizuri. Kwa hiyo kile kitu wanachokifanya cha kupongeza ni kizuri, kinaleta motivation kwa wachezaji, lakini pia kwa kocha Profesa Nabi. Umenielewa? Kwa hiyo yeah.
Tumalize, naona simu zinaingia, tumalize. Hii ni LK Plus TV. Fobi, zungumza lolote kuhusiana na LK Plus TV ukiwahitaji watu waende kusubscribe, lakini pia kufuatilia habari zote za kimichezo. Mimi nakuachia mic yako hii hapa.
Sawa. Anasema Elo Plus TV ni TV bora plug, yeah. E bana, usisahau kusubscribe kwenye Elo Plus TV. Upate updates za vitu mbalimbali vipya, lakini pia michezo na vitu mbalimbali kwenye jamii yoyote. Kwa hiyo just go there on YouTube, subscribe and then fanya hivyo yani.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante. Haina noma.
Kwa niaba ya mwenzangu Enos Town aliyoko nyuma ya kamera, mimi ni Hussein Bori niseme asante na endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.